Kwa hiyo hatuwezi kuilalamikia serikali, tunalalamikia taasisi zinazotuhujumu kama jeshi la polisi pamoja na TAWA. Ndio malalamiko yetu makubwa.
Hajatekeleza hilo. Matokeo yake sasa waganga wanakamatwa kwamba amepatikana labda na nyoa ya kalungu yeye, amepatikana hata na mfuko, saa zingine anamkuta na mfupa wa ng'ombe, anaambiwa ni mfupa wa mnyama, ikachunguzwe kwanza, anaoza ndani, eti bado uchunguzi unaendelea. Kwa kweli TAWA wanatukosea. Wangefungua haya maduka, serikali ingepata hela nyingi sana, sababu hiyo vitu vinaoza porini.
Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa Jembe FM TZ kupitia channel yetu ya YouTube. Nimekusogezea taarifa hii kama ulimisi kuisikiliza mchaka mchaka ya 93.7 Jembe FM. Siku kadhaa za nyuma nilifanya kipindi na viongozi wa shirikisho la vyama vya waganga wa tiba za asili Tanzania kwa level ya mkoa. Nikawa nimefanya kipindi pamoja na mwenyekiti Bwana Jumanne pamoja na makamu wake Ayubu. Tulikuwa pamoja na katibu wa shirikisho hilo Bwana Rajabu Nakasonde. Nifanya nao kipindi. Moja ya mambo ambayo waliyazungumza ni pamoja na kulalamikia uongozi wa TAWA wameshindwa kufungua duka ambalo litawawezesha waganga kwenda kununua ama kupata bidhaa ambazo wao wanazihitaji kwa ajili ya vitendea kazi katika kazi yao ya uganga. Vitu hivyo ambavyo wao wanavihitaji ni pamoja na viungo vya wanyama kama vile mifupa, pembe, ngozi, mafuta. Ndivyo ambavyo wanahitaji duka hilo linapofunguliwa liwe na bidhaa hizo, kwani litawasaidia waganga kuondokana na kesi mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili, kwa sababu vitendea kazi hivyo ambavyo wanavihitaji ni muhimu sana kwao kwenye kukamilisha kazi zao na wateja wao. Sasa wanaposhindwa kuvipata kihalali, basi njia nyingine zitatumika. Mwisho wa siku wanaonekana wanavunja sheria ya nchi. Kwa hiyo wakasema kupitia duka hilo waganga wengi watakuja na kununua bidhaa kwenye duka hilo na litachangia mapato mengi sana kuliko sasa wanyama wengi wanakufa huko polini, mwisho wa siku viungo vyao vinapotea, wakati zilikuwa ni pesa nyingi sana ambazo zingeingia serikalini na kuingiza kipato zaidi kutoka kwa hawa waganga. Sasa baada ya kuzungumza nao hawa waganga, ikanilazimu niwatafute TAWA ili tuweze kupata ufafanuzi juu ya hili ambalo limelalamikiwa na waganga hawa ama viongozi hawa kutoka shirikisho la vyama vya waganga wa tiba za asili hapa Tanzania kwa mkoa wa Mwanza. Mimi ni Pasco Kadushi, jina langu hilo, nimekusogezea taarifa hii na hapa nimetua ofisini kwa ajili ya kupata taarifa zote kuhusiana na malalamiko haya.
Kwa majina naitwa Godfrey Ruyongeza Baisi, ni afisa uhifadhi daraja la pili. Niko katika kituo cha Ditachi Mwanza. Karibu sana. Asante sana kwa swali zuri. Ni kwamba kwa ufupi, sasa hivi tuko kwenye ujenzi wa duka la kuuza nyara uko unaendelea. Kandarasi uko site, saa hizi ujenzi kwa hatua ya kwanza msingi umekamilika jana, na kwa hiyo ujenzi unaendelea. Tunatarajia kukabidhiwa jengo mwezi wa 8 mwezi huu. Lakini pia nataka niwaondolee shaka waganga kwamba kuna taratibu mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kufanyika ambazo na kwa hali moja au nyingine na wao wamehusishwa, lakini nashangaa ni kwa nini wanasema kwamba tumekuwa kimya. Kwa tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2024 tulikaa kikao na wadau, waganga kama wadau pamoja na machifu, ambacho kilifanyika pale Bujora Kisesa Mwanza, kwenye lile tamasha la utamaduni la Burabo, ambapo tulipata fursa ya kupata machifu wote walikuwa wamehudhuria pamoja na waganga na wawakilishi wao, na kuwaelezea juu ya ujio wa hilo duka la nyara ambalo tayari limeanza kujengwa. Lakini pia kulikuwa kuna kanuni ambazo kanuni mbalimbali za uendeshaji wa hilo duka zilikuwa zinaendelea. Tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka ya 2024 kilifanyika kikao cha wadau pale mjini Arusha kwenye jengo la Ngorongoro Crater, ambao waganga na viongozi wao machifu walialikwa, machifu pamoja na waganga walialikwa kama wadau ili waweze kutoa michango mbalimbali kwenye hiyo kanuni, kutoa maoni yao kwenye kanuni ya pendekezwa ambayo itatuwezesha sisi kuweza kuendelea Na uuzaji wa nyara kwenye duka letu. Wamepewa fursa ya kukaribishwa ili kwenda kutoa maoni hiyo tarehe 10, na walienda baadhi yao walishiriki. Kwa hiyo nadhani hizo taarifa hizo walizozitoa za malalamiko si kweli. TAWA iko bega kwa bega, inaendelea na mchakato ili kuhakikisha waganga wanapata rasilimali hizo wanazozihitaji kwenye shughuli zao.
Sasa haya malalamiko unafikiri kwa nini wameyatoa?
Wanaweza wakatoa labda kwa sababu katika hali ya kuleta pressure, labda iharakishe hilo duka lianze kufanya kazi, lakini hivi vitu vinaenda kutokana na taratibu za kiserikali. Huwezi kujenga duka bila budget. Sasa tunashukuru Mungu tumeshapata budget, hiyo pesa tunayo na mkandarasi yuko site. Kwa hiyo tunaona kama kilio chao kimefikia ukingoni. Tunaenda kuwapatia bidhaa karibuni kwenye duka letu, kwa hiyo watakuwa tumeondolea hicho kilio cha wao kukosa hizo nyara.
Pengine sasa wanakusikiliza, labda hilo duka litakuwa na bidhaa zipi hasa wazitegemee kuziona kwenye hilo duka, na labda na nyara zipi wasizitegemee kuwepo kwenye hilo duka?
Nashukuru ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba mwaka 21 22 tulikaa na kwenye vikao vya waganga wote, wakawa wametoa nyara wanazozihitaji. Kwa hiyo tuna listi ya nyara ambazo walizihitaji kwenye shughuli zao ambazo kunakuwa kuna ugumu kwa wao kuzipata huko. Kwa hiyo tulichofanya, tunaenda tunatekeleza yale ambayo tulishajadiliana mapema. Kwa hiyo listi ya nyara walitoa wao wanazozitaka, kwa hiyo hiyo ndo tunazo kuwa nazo kwenye duka. Ndio.
Labda kwenye hiyo orodha ya hizo nyara ambazo wao wanazitaka, ni zipi ambazo nyinyi mlizipinga kwamba hazitokuwepo au zote walizozihitaji watazipata?
Zote walizozihitaji watazipata, kwa sababu tutakuwa tunawasogezea huduma ili na kutakuwa wao wanazipata kwa pesa kidogo. Serikali itakuwa inapata mapato kutokana na hiyo biashara ya kubadilishana pesa kwa nyara. Ndio.
Labda kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji, hizo nyara gharama zake zitaanzia shilingi ngapi na labda zitakomea kiasi fulani?
Hizo gharama, ndugu mwandishi wa habari, siwezi kukupa kwa sasa hivi au kukumwambia, kwa sababu ndo maana kulikuwa kuna hicho kikao cha wadau cha kuchukua maoni yao kilichofanyika tarehe 10 mwezi wa 7 2024 pale mjini Arusha. Hicho ndo walipitia viongozi, walipitia. Kuna bei zimeshawekwa kulingana na ukubwa wa nyara yenyewe. Kwa hiyo baada ya kanuni kukamilika, hiyo kanuni ndio itatoka na bei halisi. Lakini pia wameshirikishwa ili kama kuna sehemu wanahitaji mawazo yao kuongezea, hilo zoezi limefanyika tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka huu 2024. Kwa hiyo mambo yote yamezingatiwa. Kwa hiyo wategemee tu kuondolewa hiyo adha waliokuwa wakipambana nayo kwa miaka ya nyuma. Kwa hiyo itaendelea kufanya shughuli zao katika mazingira wezeshi. Yeah.
Labda mpaka kilio chao kutamani ili duka, kwa sababu ugomvi mkubwa nafikiri mlikuwa mnakutana nao mara nyingi labda mapolini huko. Labda nyinyi kwa kushirikiana labda na TANAPA, TAWA pamoja na TANAPA, ukubwa wa tatizo hili ulikuwa una ukubwa kiasi gani juu ya hawa watu ambao labda wanaingia polini kwa ajili ya kutafuta hizo nyara ambazo wao wanazihitaji?
Nashukuru ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba ujangili na hauna mahusiano na utafutaji wa nyara. Kwa hawa waganga walikuwa wakipata nyara kwa njia zisizo rasmi. Sasa tunaenda kuwapa sehemu sahihi ya wao kupata nyara zao. Kwa ishu ya porini kule, porini watu wanaenda kwa shughuli mbalimbali, na sio wote wanaoenda kule aidha ni waganga au ni watu wanaokwenda kule ni wahalifu. Mtu anaweza kwenda kutokana na uhalifu aliokusudia, lakini waganga sio sehemu ya wale. Useme wao wanaweza labda wakapata hizo nyara kwa njia ambayo sio rasmi. Sasa ndo tunakwenda kuwapatia njia rasmi ya kupata nyara zao ambazo watapata, atalipia, atapata kibali cha kumiliki nyara hiyo halali. Kwa hiyo atafanya shughuli zake bila usumbufu.
Okay. Tukiwa tunamaliza labda katika orodha ya nyara ambazo walizihitaji, labda Unaweza ukatueleza kwa uchache ni zipi ambazo walizitaja, kwa sababu inawezekana waganga wengine wanasikiliza sasa hivi redio na wanatufuatia kupitia YouTube. Inawezekana walipendekeza alafu mapendekezo yao pengine wengine wakawa wanavihitaji hivyo vitu havijatajwa. Labda kwa uchache unakumbuka?
Kwa uchache nakumbuka walisema wanahitaji ngozi ya simba, ngozi ya chui, ngozi ya fisi, meno ya fisi, mafuta ya simba, ngozi ya mamba, ngozi ya tumbili na ile miiba ya nungunungu kwao na vingine vingi. Kwa hiyo vyote walivyovihitaji viko ndani ya uwezo wetu, tutawapatia kwa bei elekezi ambazo zitakuwa zimepitishwa. Kwa hiyo wakae kwa mkao wa kula, TAWA iko bega kwa bega kuhakikisha inatatua tatizo lililoko baina yao katika kupata hizo rasilimali wanazozitumia kwenye shughuli zao muhimu ambazo zinasaidia aidha kuwaondolea shida Watanzania wenzetu.
Sawa, tumalize kwa majina na nafasi yako.